Lete maneno mzee wa Kudere sasa.
Ndani. Maka ushanambia ndio nasema ndani. Ndani, yani ndani kabisa. Baada ya kijana na management yake kuomba sasa kwa management ya klabu moja hapa nchini Tanzania wafanye mazoezi, yani wapate kama moja sehemu kufanya mazoezi, kwa kuwa washapokea barua ya kuachana na klabu yake ya zamani, kwa kaomba hiyo sehemu wafanye mazoezi.
Yeah. Mm. Yeah.
Ile klabu kabla ya kuaccept wakaona mambo mawili.
Yeah.
Moja, wamruhusu, lakini second, kama kuna uwezekano wa kumuongezea katika kikosi chao.
Yeah.
Lakini hapo ilikuwa kabla ya mashindano ya kimataifa wapo, yani wanaendelea. Kwa wakaona matumaini, kwa nini tusiongeze nguvu kikosi?
Mm. Yeah.
Lakini pia wakawaza sasa kuna mmoja ya magolikipa wao kumtoa kwa mkopo kumpeleka Al Merrikh ya Sudan kwa mkopo kumtoa Sheikh, sababu mshahara mkubwa kaka, huwezi kuvunja naye vivyo tu mkataba, lazima kidogo upunguze nguvu kidogo, hata kwa mkopo umsogeze hapo hapo mchini Sudan.
Mm. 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 Alafu alipiga miaka 3 kumbe bwana.
Mama ya 3 years kaka, si mchezo, unajua tena hapo mshahara wako unajua kaka.
Mm. Mm. Mm.
Sio kwa hiyo sasa ukisema tu papa mvunje, si chini ya B huko inabidi wasilishi sasa tena B tena sio jasho zikakutoka kaka, japokuwa mteo upo makila nayo kutoka kwa mikakati, na hapa kati kidogo kuna mambo kidogo yameingiliana ya kifamilia, lazima tupunguze kidogo gharama za matumizi katika, yes, no doubt.
Hmm. Mm. Yeah. Mm.
Sasa ikabidi sasa Wamba walikuwa na option hiyo, lakini nguvu ikapungua baada ya kuona sasa hawapo katika yale malengo yao waliojiwekea this season, kwa wamebaki katika malengo ambayo ya chini, wakaona da, sasa tutafanyaje, haina jinsi.
Yeah. Mm. Yeah.
Ikabidi waangalie mazingira kwamba ilikuwa plani wamsaini toka mwaka huu mmoja, lakini imeshindikana.
Yeah.
Huenda labda wakamsaini dirisha dogo, dirisha dogo, lakini na ili waweze kumsaini mtu pia lazima kuna mmoja apungue.
Mm. Yeah.
Kuna huenda huyo mtu ambaye anataka kumpunguza huenda naye anaweza akaondoka, wakamtoa kwa mkopo labda dirisha dogo.
Ila kwa sasa amegoma.
Kwa sasa hajagoma, yani ile mipango ilipungua spidi baada ya kuona matokeo yaliyotokea.
Mm.
Unajua, kwa hiyo kuna malengo, kuna wakati jua kuna raha yake. Mfano mmevuka vup, afu mnaenda kukutana labda na Mwarabu, una yes, hapo tunahitaji nguvu upande wa kulia, so unajua ile kwa hivyo sasa kuna muda unaona nguvu sasa nini, wakati tunakutana tunaenda kina Namungo nani, nguvu kuna haja tena kutumia
Mm. Mm. Unajua kwa nini nimezungumza neno kugoma? Mwamba aligoma kwenda kwa mkopo.
ndio nikasemaje, hata wao hawakutumia nguvu kwa sababu ya kuona kwamba ishakuwa tena tuiache tu, sababu sometimes hauwezi kutumia tena mzana mkubwa kwa mpinzani mdhaifu.
Mm. Okay. Yeah. Yeah.
Muda mwingi atakiwa kutumia mzana mkubwa kwa unajua unakutana na mtu wa kweli. Kwa wao pia nao baada ya kuondoshwa tena katika yale mambo yetu yale, wakaona do tena hapa tena haina haja tena tupambane tena, unajua ile tupambane, haina haja.
Yeah.
Kwa hiyo ameacha mambo yale katika nyakati zake. Kwa hiyo yule mtu pia bado request yake ya kuendelea kufanya mazoezi hapo.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu akivutiwa naye zaidi sasa, lakini kwa masharti kashaambiwa kumapiga tizi kivunjika hiyo wewe na management yako, sisi hapa sio hospitali, hiyo nimemwambia.
Mm. Mm.
Lakini humo ndani yake pia wakivutika naye huenda akapata nguvu ya dirisha dogo, wakaambia njoo kae hapa, afu mtu mwingine akamwambia wewe kivyovyote vile utaondoka tu, na mashaka na jitu lingine lile wanaweza kumtoka mkopo lile.
Mm. Mm.
Lile jitu kama Ahmed Abdallah, unajua ile jitu kama Ahmed Abdallah lile.
Ah.
Maka wanajitu kama tofauti rangi tu.
Kubwa hiyo.
Tofauti rangi tu lile jitu. Na mashaka nalo. Na mashaka dirisha dogo, na mashaka, na mashaka, na mpaka na mashaka tena.
Eh.
Na lile jitu.
Ila chaguo la kocha yule.
Ndio nasema hivyo kwa wengine kocha sijajua kana kocha ndio kaambia stop.
Eh.
Tumechoka kocha.
Eh.
Sasa mtu chaguo lako, lakini mbona sasa come to me.
Bwana.
Chaguo ya makocha wenzie bwana Ahmed, ndugu yangu.
Haya. Ndio.
Njoo zungumzia Liverpool kaka, nimemaliza.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.